Wakazi wa kijiji cha Kilindoni, kitongoji cha Majengo, kisiwani Mafia, wameiomba serikali kuwachukulia hatua wanawake wanaofanya biashara ukahaba hadharani. Wakizungumza kwa uchungu, wameeleza baadhi ya wanawake hao wamekuwa na kawaida kuwanywesha vilevi watoto wao wa kiume bila ridhaa yao na kuwapeleka katika kumbi za starehe, hali ambayo ni kinyume na maadili yao.
Kero letu Majengo, mtaa Majengo, kuna watu wanawake wanawachukua watoto wa wenzi wao, wanaenda wakiwalewesha, hawawezi hata kulewa, hawajazoea, lakini wao wanawapa mipombe hiyo na walewesha mpaka mtoto anakaribia kufa, kisha wanawatafuta na wanawake wanawapa. Kwa hiyo sijui tufanye nini, sijui serikali, jamani, tusaidieni mambo haya.
Wanafanya mabasdei huko mabaa mawapi, wanachukua watoto wale wanaoendesha bodaboda wanatuharibia. Sisi tumeshachoka, serikali tusaidie, mliangalie na hili jamani, tumechoka. Ni kama wazazi tunaumia ndani ya nafsi zetu na moyo wetu tunaumia sana.
Akifafanua hilo, afisa ustawi wa jamii Elizabeth Kitwaka amewaomba wazazi hao kwenda kuripoti vitendo hivyo ili hatua stahiki zichukuliwe, pamoja na kuwataka wazazi wawe mstari wa mbele katika malezi ya watoto wao.
Wazazi kiukweli, mimi nawaambia tu kwamba unajua hawa watoto wetu tunaowazaa wanapaswa wawe na future yao na tuwaandalie basi mazingira, na hichi kizazi nafikiri kikilelewa vizuri kinaweza kikaleta mabadiliko sana kwa watu wa Mafia, kwa vizazi vingine vinavyokuja huko mbele. Wanapoona changamoto zinazidi, kuna namna ya kutatua kuanzia ngazi ya familia, tuna taasisi za dini na serikali pia, wanaweza tu wakaja kupata ushauri, tukajua tunawasaidiaje, kujaribu kuripoti, hatua za kisheria zikachukuliwa.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri.